Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa wiki hii tuna habari njema kwa walipa kodi wetu, hasa ukizingatia kwamba tumefika mwishoni mwa mwezi na tunatambua kwamba mwezi huu tumekuwa na sikukuu ambayo kidogo imeingilia siku zetu za kazi za kuweza kuwahudumia. Lakini vile vile tunatambua kwamba katika kipindi hiki cha kupambana na COVID-19 tunajaribu kuepusha misongamano katika ofisi zetu. Hivyo kwa sababu hizo tulichoamua ni kwamba kwa wikendi hii ambayo ni ya mwishoni mwa mwezi wa tano, tumetoa nafasi kwa wale ambao hawatopata nafasi katikati ya wiki kuweza kuhudumiwa siku ya Jumamosi na Jumapili kuanzia saa 2:30 hadi saa 11. Ofisi zetu zote nchi nzima zitakuwa wazi kuhudumia walipa kodi. Na naomba nisisitize kwamba tunazo huduma zinazotolewa kwa njia ya mtandao. Tumekuwa tukizitangaza sana kuanzia mwezi wa tatu, wa nne na hata huu mwezi wa tano. Lakini tunatambua kwamba kuna huduma zingine ambazo haziepukiki. Wengine lazima waje labda kukadiriwa, wengine wana labda malalamiko, wengine wanahitaji ufafanuzi, wengine kuna vitu wanahitaji kuja kukabidhi. Kwa hiyo hizo huduma ambazo zinahitaji wao kuja moja kwa moja, ndio maana tumetoa siku mbili za ziada katika mwezi huu wa tano, ambayo tarehe 30 siku ya Jumamosi na tarehe 31 siku ya Jumapili, waweze kupata huduma katika ofisi zetu nchi nzima. Pamoja na yote, tunazo huduma kwa njia ya mtandao ambazo si lazima mtu aje ofisini. Baadhi ya huduma hizo ni kama usajili wa TIN kwa njia ya mtandao. Kama una kitambulisho cha taifa huna haja ya kuja ofisini. Kwa wale ambao tayari wanazo bili zao za kulipa kodi ya majengo, unaweza kulipa mwenyewe kwa simu yako bila kuja ofisini. Pale inapolazimu, labda unaweza ukapiga tu simu ukaweza kuelekezwa. Lakini vile vile kuna wale wanaohitaji kikokotoo cha wanaoagiza magari yaliyotumika kutoka nje, anaweza akatumia tu tovuti yetu na akaweza kupata hiyo huduma. Kikokotoo cha kodi za ajira, hivyo vitu vinapatikana kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo wale nao wazungumzia wakuja ofisini ambao ni wale ambao wanahusika na huduma ambazo haziepukiki kuja ofisini. Lakini kama unavyoona kwamba siku mbili za ziada tunaamini kabisa zitatosha kwa watu kutufikia na kupata huduma bila usumbufu wa aina yoyote. Lakini endapo mtu ana labda dukuduku ya jambo lolote na yuko mbali pia, bado tunayo fursa ya kuweza kupiga simu katika kituo chetu cha huduma kwa wateja akapata maelekezo, au wakatuma ujumbe kwenye namba yetu ya WhatsApp ambayo iko saa 24 0744 23 33 33.